Yaani swala la begi, swala la viatu mama niachie mimi. Au sitaki nikusindikize mke wangu.
Aya basi naomba viatu.
Aya mama, vaa mama upendeze utoke chicha.
Maana safari ya yenyewe ni mbali, natakiwa niwahi.
Ehe.
Gari siwezi kaniacha foleni.
Konki. Umeona mama? Anaondoka.
Sasa jamani mimi niwaache.
Ngoja kwanza. Mbona haraka haraka mke wangu kama nafukuzwa?
Foleni babangu, foleni.
Foleni kitu gani?
Magari foleni, nilikuwa nataka niwahi nafasi.
Mfano mzuri. Mke wangu. Naomba.
Konki. Naenda mwanangu kwa bibi. Sawa? Nakuacha ubaki salama eh.
Yaani mpaka mtoto anakumisi yani. Mke wangu mpaka mtoto anakumisi.
Sichelewi kurudi, sichelewi kurudi.
Nisikilize vizuri. Yaani ikipita siku mbili tu nisikosane.
Usiwaze.
Au sio? Haya.
Bye mama, msalimie bibi.
Aya, nitamsalimia. Ubaki salama mwanangu.
Niletee zawadi.
Oh, nakuletea. Nikuletee zawadi gani? Nikuletee zawadi gani? Yoyote.
Haya. Sikia sasa mama. Ongea. Anaingia ni gani na mama yako? Ongea mama.
Sasa mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Naomba.
Safari yangu naenda nitarudi salama. Kitu cha pili, naomba kwenye vitu vyote naomba mume wangu kuwa makini. Usinisaliti. Sawa? Mimi naondoka. Baki salama. Take care.
Sawa.
Take care.
Care for me.
Narudia take
care for me. Are you understand? Kuwa makini mtu kikatu ng'aa. Mwanamke nyumbulika, mwanamke kuwa na majaribu, kuwa na mixa mixa mseto kama kina Tasha bwana. Konki, njoo. Nisikilize sasa. Hapa sasa hivi ni utawala wa manyani tu. Unaona vizuri? Umeona mama yako kaondoka. Okay. Kila utakayemuona yote hapa anakuja hapa ndani hapa. Usisoshoboke. Unaona vizuri? Eh. Si mama nimemwona na nitakunyonga. Sema utawala wa manyani.
Manyani.
Utawala wa manyani.
Utawala Wa manyani.
Tia uzito. Sikiliza, ngoja kwanza niunganishe mipango. Fina. Sasa hivi tokea nyumbani mbwa kaondoka huyu. Ilizelize ilingoshe. Ndugu yangu nishakwambia mimi wa Msukuma bahati mbaya tu ndugu yangu. Ilikuwa sio makusudi yangu, makusudi yangu muoa Mgiriki, Mpemba, Mpare, Nyanturu, Mzanaki, AKK mpaka wa nini? Tokea hapo. Sasa sikiliza kwa. Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Unasikia? Hapa mwendo ni kucheza game. Umesikia? Game? Game. Ukiona mtu yote anaingia ndani mwambie mimi sipo. Au sio? Ila mtu mmoja ukiona nimepita naye ndani, wengine akija tu, mwambie baba hayupo. Au sio? We game tu. Hebu umeona game hili? Game nzuri ya vidolidoli. Cheza sasa. Au sio? Umeona sasa? Hivi ndio vitu ambavyo sipendi vitokee. Yaani unatembea na mpenzi wako danga lako, unatembea kigumegume hivi. Mama, zungusha! Zungusha. Zungusha. Watu waelewe kama leo Kapipi na mboga mpya. Sio unakuwa kama mke wangu mwa mashine akitembea tu. Allah.
Allah.
Sasa au ndo mambo. Haya sasa. Haya ndo mambo.
Hmm?
Konki. Kama nilivyokuambia, mtu utakija hapa mwambie sipo.
Halo mama. Baba kaingiza danga ndani. Njoo haraka. Njoo uone.
Konki, upo? Nyie fungueni kaaba nyinyi. Fungua. Na mtanikoma leo malaya huu. Weka Pipi. Sogea hapa. Hebu kaa Uko unaangalia mimi una mama. Kahaba wewe njoo hapa. Yaani nikikuangalia hata siamini kabisa ulichofanya wewe. Yaani siamini kile ninachokiona kwenye macho yangu. Baba Konki, nini unakosa kwangu? Na kipi unakosa kwangu? Yaani huna huruma hata aibu. Yaani unaamua ulete mwanamke kwenye chumba unacholala wewe na familia yako, kwenye chumba anacholala mwanao, kwenye kitanda anacholala mwanao. Kosa langu kusikia tu kwamba nakwambia naondoka. Kwa nini basi ungeweka hata chembe kidogo, hata basi hata uvumilivu? Sina hata dakika 10 nimetoka. Tayari umeshaingiza mwanamke ndani kwenye chumba changu. Yaani unaingiza mwanamke anaona siri za maisha yangu. Kweli? Ni kitu gani ambacho wewe unaona unakosa kwangu? Ni kitu gani ambacho unaona kwamba mimi labda sikuridhishi, labda mimi sikufai? Yaani ni kiasi kikubwa umenizalilisha. Yaani nikisema umenizalilisha, umenivua nguo. Huwezi kuingiza mwanamke kwenye chumba unacholala na mimi na familia yako, ukaingiza mwanamke baki ndani na bado akalalia kwenye kitanda changu. Eh? Okay, sawa. Pengine ni tamaa zako za mwili zimekufanya ufanye hivyo. Je, vipi kuhusu watoto wako? Na je, vipi kuhusu mwanao? Unaingiza mwanamke, mtoto wako anaangalia kwa macho yake mawili bila hata aibu, bila hata kuhisi kwamba je, unamfundisha nini mwanao? Je, anajifunza nini na anaiga nini mfano kutoka kwako? Unajua siamini kitendo ulichofanya. Hivi Baba Konki umeamua kufanya kitu cha ajabu kiasi hichi? Yaani unafanya maujinga ujinga mbele ya mtoto. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Yaani unaingiza hawala yako. Okay, huyu kahaba wako siwezi kumlaumu na wala siwezi kumchukia kwa sababu yeye si kosa lake. Hii ni kosa lako wewe. Yeye kaletwa, yeye katongozwa. Dada, vipi mbona umevaa nguo za mume wangu? Kashakwambia kuwa na familia? Kashakwambia kuwa na mke? Naomba ukavue nguo za mume wangu halafu utoke. Katongozwa, katafutwa, kaletwa. Sikiza wewe kahaba mkubwa. Nini?
Ibilisi kanitembelea.
Hivi wewe kwenye mfano wa wanaume kusamehewa wewe umo? Mwanaume anayefanya ujinga mbele ya mtoto wake, ni aheri tungekuwa tunaishi watu hawa kuliko tunaishi na kijana wako ndani tunalala kitanda kimoja, bado unaingiza hawala yako analala kwenye kitanda anacholala mtoto wako.
Baba, punguza kudanga, unatuaibisha.
Ni kweli, hata mtoto ameona tabia unafanya sio nzuri, unatuaibisha. Mambo gani haya? Mwanaume usiyekuwa na kujiheshimu, kujistiri, unafanya vitu vya ajabu ajabu mbele ya mtoto. Hebu toka hapa, toka